Hapa nilipo unaona hata haka kanguo niliko nako ni kamoja tu. Ninaomba ununulie hata kanguo ka kujistiri. Hapa nilipo nina siku 3 sijala. Unafanyaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako moja kichwani.
Moja kichwani.
Mwambie tena moja kichwani.
Moja kichwani.
Yamefika ya yule mama.
Yamefika ya yule mama.
Yamefika ya yule mama. Sasa hebu fikiria, ninafanyaje? Nguo mimi nimeshamaliza kutenga pembeni, halafu huyu mama anatokea anasema, baba, hapa nilipo na siku 3 sijala. Halafu hii nguo niliyobakiza ni hii hii moja. Sina nguo. Ninafanyaje baba? Tumo sokoni. Nikabadilisha mwelekeo, nikamwambia mama, basi chagua nguo ambazo zinazoweza kustahili pale. Akachagua nguo. Kipindi kile ilikuwa ni zamani 2002. Kwa hiyo 6,000 ilikuwa ni hela kubwa.
Amen.
2002 ilikuwa hela kubwa. Akachagua yule mama, alipomaliza kuchagua akavaa, ikampendeza, akafunga na kale kakanga kake, kakakaa vizuri. Nisikilize kilichotokea yule mama. Yule bibi alinishika mkono akapiga magoti namna hii. Akanishika mikono yangu yote miwili akapiga magoti. Akanishukuru, akatoa machozi. Sokoni. Fikiria tuko sokoni, soko limejaa, tena siku la mnada. Akatoa machozi yule mama akasema, mwanangu ubarikiwe. Sijakuzaa ila ulichonitendea ubarikiwe. Na Mungu akukinge na maadui. Haleluya.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Hapo hapo na mimi nikatoa machozi. Ni bibi mzima mimi kunipigia magoti, ni bibi. Halafu kunipigia magoti. Yaani maombi, maneno aliyotamka yalinigusa moyoni. Na mimi nikatoa machozi hapo hapo sokoni. Halafu nikachukua ile ikabaki 1000. Nikamwambia mama, chagua sasa vitumbua pamoja na chai ule. Akakaa yule mama, akachagua vitumbua, akala, akashiba. Sijawahi kukutana tena mpaka nimefikisha miaka 47 sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sasa naomba unisikilize. Unapoona hesabu zako zimekwenda kufikia mwisho, zimefikia kikomo, Mungu anakwenda kutengeneza njia pale pale.
Amina.
Mungu anakwenda kupenyeza uchochoro wa kupita.
Amen.
Mungu anakwenda kutengeneza uchochoro wa kupita, wa kupita, wa kupita, wa kupita.
Amen. Amen.
Unapoona jaribu limesimama kama mlima, Mungu anakwenda kupasua ule mlima katikati.
Amen. Amina.
Mungu anakwenda kupasua mlima katikati. Wala hutakwenda kuamini.
Amen.
Hutakwenda kuamini.
Amina.
Anatengeneza njia pasipokuwa na njia.
Amen.
Sasa nisikilize, huyu mama kama angesema, angeendelea kuwa na roho ya hofu na roho ya uchoyo, si ndio?
Amen.
Akasema nikipika huu unga unaisha. Kwa hiyo ni afadhali mtumishi wa Mungu nisimuelewe anachosema. Umenielewa?
Amen.
Angebarikiwa yule mama?
Hapana.
Angebarikiwa yule mama?
Asingebarikiwa.
Mama Lafu angebarikiwa. Unaambiwa unga ulijaa tele na vyombo vya mafuta vya kwake vikajaa na kuwazima kwa majirani na vyote vikaisha.
Amen.
Mwambie hakuna kubarikiwa bila kazi.
Hakuna kubarikiwa bila.
Mwambie jirani yako hakuna kubarikiwa bila kazi.
Hakuna kubarikiwa bila kazi.
Huyu mama asingekuwa na unga na mafuta kidogo, muujiza usingetendeka.
Huyu mama asingekuwa na unga na mafuta kidogo, muujiza usingetendeka.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Usingetendeka.
Amina.
Usingetendeka.
Amen.
Sasa naomba unisikilize. Huo muujiza wa kwanza. Muujiza wa pili huo hapa. Kinakwenda kutokea, yule mtoto wa yule mama akaugua na bado akafa. Nisikilize. Pale Mungu anapandisha imani ya yule mama. Alipokufa akasema, akamwendea mtumishi wa Mungu akasema, kumbe ndo sababu iliyokuleta kwenye kukaa kwenye malango yangu. Ndicho kilichokuleta, kwa sababu hatujui ni miezi mingapi alikaa, si ndio?
Amen.
Manake maisha ya pale nyumbani aliyajua.
Amina.
Ni kama mfano hapa Sala Makono, si ndio? Leo sala wiki ya 3.
Amen. Amen.
Amina. Ina maana maisha yetu ameshayajua.
Amen.
Hatuwezi kumdanganya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.